Wakati Simba ikiendelea kufanya maboresho katika kikosi chake na imekwisha kuachana rasmi na Henock Inonga bwana, atokuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo na tayari makubaliano yamekamilika, na Henock Inonga atakwenda kuitumikia FAR Rabat na tayari mkataba wake umekamilika kwa mujibu wa anavyosema Henock Inonga, atakuwa sehemu ya kikosi hicho. Sasa Simba imekwenda kuachana naye rasmi na Henock Inonga hatakuwa sehemu ya kikosi hicho bwana. Kulikuwa na mambo mengi sana yakiendelea na kuna baadhi ya wachambuzi wamesema pia, wamejaribu kuweka maoni yao kuhusiana na Simba inavyokuwa ikiachana na wachezaji wake. Imekuwa kuna tetesi kwamba Simba pia inaachana na Chama na anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Sasa kuna baadhi ya mchambuzi yeye ameweza kusema kwamba tukiwa wa kweli Simba watapata shida sana kuziba pengo la Henock Inonga kuliko kuziba pengo la Chama bwana. So ni mchambuzi huyo ameweza kushusha komenti zake baada ya Simba kuachana na Henock Inonga, lakini pia kukiwa kuna tetesi kwamba wanaachana na Clatous Chota Chama. So wewe unaonaje hiyo hapo kwa kusema kwamba Henock Inonga ataacha pengo kubwa kuliko Chama, kama watafanikiwa Chama pia kuondoka, kwamba Chama hatakuwa na pengo kubwa kama Henock Inonga? Je, kuna ukweli katika maoni hayo ya mchambuzi huyo au kuna chochote? Hebu weka komenti yako hapo chini kuhusiana na issue hii inayoendelea kati ya Simba kuachana na Chama pamoja na Henock Inonga, kwamba Henock Inonga alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi hicho kuliko Clatous Chota Chama. Weka komenti yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuhakikisha unakuwa mwanafamilia wa Bongo Info na kupata updates zote za kimichezo kwa wakati. Baki nasi hadi wakati mwingine. Bye bye.